Mimi ni Suba Tanzania, of course leo niko kwenye trending story na Akili the Brain bana. Akili ni miongoni mwa wasanii wa kitambo sana, of course anafanya vitu vingi sana. Leo mzee bwana ni adimu sana, sema leo inabidi nimuotee tu hapa. Mzee ni aje?
Shwari kabisa. Mambo vipi?
Kwema?
Kwema kabisa.
Issue ni aje?
Poa poa mzee.
Bana tupo kwenye tunasema ni issue ya kwanza kabisa ya Stopin, yeah?
Yes.
Of course nataka tuzungumzie kwanza hilo before tujaendelea mbele kabisa. Kwa kile leo tumemkuta hapa na ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kipost sana hicho kitu. Najua atakuwa anajua general idea na vitu vingine vingi vya kuhusiana na hiyo issue.
Unataka kujua nini?
Yote tu. Kuna watu wengine wanajua ufafanuzi unakuwa ni mgumu sana kuelewa, na si unajua Watanzania bana. Sasa mtu mwingine anataka aelewe ile kufafanulia maybe jambo moja moja. Bwana ile ndio hivi na hivi na hivi.
Well, unajua hii tumeanzisha ni mara kwanza. Stopin ni a new event ambayo ni musical event tunayofanya ambayo itajumuisha kwa safari tumejumuisha wasanii karibu 46 mpaka 50 pengine wakawa wengi, na tunapata wengine wanakuja sasa hivi.
Okay.
Itakuwa nafanyika kila baada ya siku 30, yani kila mwisho wa mwezi.
Oh.
Unaona? Na plan yetu ni kubwa vile vile. Nadhani kwenye press wameongea wenzangu, japokuwa kuniona lakini mimi nilichelewa kufika.
Yeah. Okay.
Na wenzangu wameongea mengi, nadhani wameelezea vizuri zaidi kwamba Stopin ni kitu gani, na ndio hivyo ndo tunaanza event ya kwanza ambayo itakuwa tarehe 30. So mimi napenda kuambia tu labda wadau wengine wajitokeze, nao labda wapenzi wa muziki wanaopenda, ambao wanapenda kuangalia wasanii wao ambao wanawajua. So kwa mara nyingi tuna posti nyingi, nadhani hata ukienda kwenye page yangu au page ya Stopin mtakuta wasanii wengi ambao wataokuja, watahudhuria. So kila mmoja labda kama anataka kuja, mnakaribishwa wote kwa kiingilio cha 10,000 tu.
Okay. Ya bwana, Stopin kila kitu ni digitali, si ndio? Maisha yanahamia huko.
Entertainment in short,
Entertainment always kila kitu ni digitali, si ndio? Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Kuna orodha ya wasanii wengi sana. Kuwaweka wasanii sehemu moja na kwamba wote waje kuenjoy sehemu moja. Ugumu ambao mlikuwa mnaandaa kwa hiyo tukio, hamkufikiria kwamba wasanii tuta approach vipi? Yaani wote hawa waje sehemu moja. Ugumu ulitoka wapi? Au kitu gani ambacho kilikuwa kikwazo sana kwenu ku approach wasanii wote karibia 40 na mbele huko?
Kila kitu kina ugumu wake, lakini unajua kwamba tuko na team. So kila mmoja tulikuwa tumepeana nini majukumu tofauti tofauti ambayo anamudu wasanii, anakwenda kwa wasanii ambao anaongea nao, na sio kama wasanii wote watakuwa na perform.
Okay.
Watakuwa baadhi tuseme kama performance kama wasanii kama wanne watano ambao wata perform, na wengi ni kama waalikwa watakuja kama ni guest appearance, watakuwepo hao katika shughuli. Tuseme ugumu hamna, ni kusapotiana, na wasanii wameonyesha umoja kusapoti kitu sababu ni kipya, na support yao tunashukuru wametusapoti kwa wasanii wengi.
Oh yeah.
Nadhani hata ukiangalia list ni wengi sana.
Oh yeah.
Kutokana hii Stopin ni itakuwa ni entertainment event ambayo itakuwa na mambo mengi sana. Tumeweka games kama pool table, tunashindanisha wasanii ambao unajua wengi wanacheza nyumbani.
Yeah.
Kama PlayStations. Naona kama PlayStation huwa mara nyingi nadhani wasanii wengi wanapenda na wanacheza nyumbani. So tumefanya hiyo kuliko kutanisha nyumbani, tukutanishe sehemu.
Watu wakae hapo.
Yes, wakae na tujenge kitu fulani tofauti na kufahamiana zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
Mimi na maswali mawili ya mwisho.
Well, tuseme ile ni spacious ipo na sisi tupo kivyetu, lakini tunafanya kazi pamoja. Tunafanya kazi pamoja, tuko Hennessy ni mwanangu tu, na nadhani safari ana plan vile vile kufanya mambo yake mengine vile vile, tuko pamoja. Yeah, tuna share pamoja mambo mengi tu.
Oh yeah. Okay. Specials ina watu watatu. Papati yuko upande upi hapo?
Well, Papati yupo. Papati yupo tu, yuko under me, yani tuseme yuko chini yangu. Yes.
Niko Akili the Brain sasa hivi management yake ni kuongoza wasanii na Papati ni mtu ambaye yuko chini hapo.
Well, nikisema kusema ni management, kama nisema ni management, watamiminika wengi. Unaona, so watu wakiona interview wanaweza kusema da jamaa ana wasanii. So mimi ninachofanya sasa hivi, kutakuwa na hiyo kitu kama record label yangu ambayo itaendelea kama miaka ya nyuma.
Yeah.
Lakini kuna mikakati vile vile upande wangu yuko kama unavyoniona mimi ni msanii pia. So mimi pia natakiwa kurelease ngoma zangu as well, na mtoto wangu pia yupo, na watu wengine ambao nita approach baadaye.
Okay.
Wako wasanii wengine nimeshaangalia na nao list yao.
So it's a time tunaangalia, kwa sababu mimi mwenyewe pia na mambo yangu kwa tunapanga, hatuwezi kukurupuka tu hivi moja kwa moja, tunakwenda step by step.
Yeah.
Yeah, mambo yakikaa sawa tutaona tu wengine, tutaona record label yangu ipo tena kama kawaida.
Okay. Bana Zoro bana na babake Alizahiri Zoro ikawa bendi bana, wakazindua. Sasa mbele tutegemee kumuona Akili pamoja na Papati ikawa bendi tena nao, kwa sababu tunaona wanafanya muziki ambao unaelekea.
Nikwambie kiufupi, ukisema bendi tunayo miaka mingi bro. Mimi tu kabla sijaingia Bongo Flava mimi napiga bendi.
No. Okay.
Yes, naongelea miaka 95 huko. Naona tuna bendi sisi. Na Papati kabla kuingia Bongo Flava vile vile nimemwivisha zaidi katika band. Na mpaka leo tunapiga band ipo, huwa tunapiga sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Yes.
Ila mjatangaza bwana. Kina Banana Zoro na baba yake.
Unajua muziki tunaopiga sisi sio kibongo flavor kwenye band. Mara nyingi tunakuwa na Indian flavors. Unaona? So mara nyingi tuna target Indian crowd zaidi. Unaona? Lakini huwa wanajitokeza wabongo pia. Unaona? So tunaimba nyimbo mchanganyiko. Lakini nadhani vile vile kwa baada ya muda pia Mungu akijalia, kama sio mwaka huu, mwakani mwanzoni, kwa sababu kuna mikakati mingi tutafanya hiyo press conference kwa kuitangaza hiyo bendi rasmi vile vile, watu wapate kujua Watanzania, kwa sababu Watanzania wengi tuseme asilimia kama 90 hivi wanapenda nyimbo za Kihindi bro. Nadhani hata wewe mwenyewe utakuwa na nyimbo ya Kihindi kwenye simu, au sio?
Yeah.
So wapo wengi, so tutawatangazia vile vile, tutakuwa na kuna vile vile kuna kitu fulani tuna plan kwa ajili ya Tanzania vile vile kufanya kitu ili kuwatranslatea nyimbo za Kihindi wakati kwenye performance tofauti tofauti ambazo tutazofanya, lakini tupo kwenye mikakati hiyo kuanzia mwakani inshallah, Mungu akipenda tutafanya hiyo jambo.
Okay. Oh, yeah. Nyongeza. Unasikiliza kama ngoma za Bongo Flava na wasanii wa Bongo Flava wengi, na pia unahusika kuwa producer wasanii wengi sana. Ni msanii yupi ambaye unahisi anaweza akaweza sana kufanya muziki ambao unafanya Bongo Bangla?
Bongo Bangla ni kama muziki mwingine. Muziki ni muziki, au sio?
Yeah.
Sio kama hawezi, lakini nadhani hawajataka tu kuingia kwenye Bongo Bangla style wengi tu. Naona kama miaka hiyo ilikuwa Takeu imefuata sijui style Niger style, sasa kuna mapiano, so wanafanya watu. But so Bongo Bangla is in a sort of style vile vile anaweza kufanya mtu yote, ni kumpa, yani kukaa tu kwenye melodies anafanya, so lazima labda kuna baadhi wako wasanii ambao wanaweza kufanya, wapo na wajua, na lakini wako wengine nisha rekodi nao pia.
Wawili tuweza kuwataja?
Hapana, siwezi kutaja kwa sababu ni kitu kipo chini. Kuna vitu vinakuja mzee. Watu wamemiss sana Bongo Bangla na wengi walikuwa wananiambia bwana Akili rudi na style yako, Akili rudi, kwa sababu hapa katikati niliachia nyimbo tofauti kidogo za kistyle za, ni Bongo Flava lakini by Buddha style fulani kipwani pwani hivi.
Bongo Flava ndio.
Unajua style hizo zinaendana, Kiarabu, Kihindi zinaingiliana, unaona?
Yeah.
Ziko kama taarabu, yani si taarabu, yani mchanganyiko. Unaona? So mi naona watu wengi wameniambia bwana Akili tuna miss style yako. Makata maredio style za Bangla hawana, so wanapiga nyimbo za rejea mpaka kesho zinapigwa, kwa sababu wana miss hivyo vitu vinapigwa. So tumepanga mwakani, Mungu akipenda, kuna vitu vitatoka na mwanangu vile vile Big German kama unamjua.
Yeah.
So tuna album yetu vile vile mimi na Big German ya Bangla tu, yeah, ambayo ni tuseme ita release mwakani, sio mwaka huu.
Okay. Oh.
Yep.
Bwana Big Jema ni pamoja na Akili the Brain bwana album yao. So sisi ndo kazi tukusikilizia. Mimi nasema Tanzania of course. Nilikuwa napiga story na ndugu yangu hapa, lakini mchongo mzima ni stop.
Stop him.
Of course stopping, si ndio? Jumamosi hapa nakwambia jambo itafanyika hapa na kiingilio ni 10,000 tu. Kila kitu kinafanyika online. So request ticket yako sasa hivi uweze kuwa nayo. Then ikifika Jumamosi ufike tu hapo uweze kuenjoy zaidi ya wasanii 46 sehemu moja. Of course ni bata na game na vitu vingine vingi. Huwezi kushuhudia performance, lakini utashuhudia bata na kuenjoy na wasanii wengi. Ila kuenjoy kupitia Huru Online Media.